Tena Bwana asifiwe. Tukae kwa utulivu weponi mwa Bwana sasa, na mimi nichukue nafasi hii kwa dakika zetu hizi zilizoendelea kumkabidhi kwa kanisa la Mungu kijana mtumishi wa Mungu. Yeye ni mtumishi anayefanya kazi shambani mwa Bwana katika kanisa letu la African Inland Church Tanzania. Yupo Dayosisi ya Pwani na ni mshirika au mhudumu katika kanisa letu la Chang'ombe kwa mchungaji Dr. Mayala Mitinje. Yeye ni mwinjilisti pale Chang'ombe, na tumepata neema ya kuhudumu naye katika maombi ya asubuhi ya Morning Glory kwa wiki nzima, na leo nadhani ni siku yake ya 8, tuko naye Katoro. Namshukuru Mungu kwa unyenyekevu alioweka ndani yake kutoka Dar es Salaam na kuja kujihudhurisha nasi katika mazingira dhaifu. Bwana akubariki. Sasa nimkabidhi kwa kanisa, yeye ndio atatupa chakula cha uzima kupitia neno la Mungu kwa majira ya leo, na tumpokee na tumsikilize. Mwinjilisti, karibu sana, na mwalimu, karibu sana. Karibu sana.
Asante Baba. Amen. Haleluya. Kawiza mama yo na baba hapa. Mlemola doho. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo ametupa kibali cha kuwekwa mahali hapa tangia siku ya Jumatatu kwenye zile ibada za asubuhi. Nilikuwa Mwanza kwenye mkutano wa Pasaka. Baadaye nilipata neema ya kutembelea mahali hapa na tukawa na muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo baba ameweza kusema, kwa majina ninaitwa Mwalimu Paul Doffu, ni mzaliwa wa Mwanza, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam pale AIC Chang'ombe. Ninatumika kama mwalimu wa neno la Mungu na watu napata neema ya kutembea maeneo mbalimbali. Mungu ametupa neema ya kuweko mahali hapa na nilitoka nimeaga kabisa kwa baba yangu. Bwana asifiwe. Lakini pia nimeambatana na rafiki yangu anaitwa Eliamani Mbonabucha. Yeye Mungu amempa kitu cha uimbaji, lakini pia ni mwajiriwa wa serikali, lakini pia anamtumikia Mungu. Na ameoa mke mzuri, ana watoto 4. Lakini mimi ananizidishia zaidi maombi ili mlango nifungukie. Bwana asifiwe. Yeye yupo Mwanza pale anatumika kanisa la Anglican Usweru Center, na tumeambatana pia na mtumishi wa Mungu anayetusaidia kwa ajili ya mambo ya media. Tupo naye Dar es Salaam kule tunatumika naye, na tulitamani sana hii ibada ingekuwa live, lakini kuna baadhi ya vitu vina changamoto, lakini yote ambayo tulikuwa tunajifunza mahali hapa kuanzia Jumanne tutayaweka mtandaoni ili kila mtu apate nafasi ya kuingia na kujifunza zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usiache kufuatilia. Kama una simu ya kupyangusa pyangusa kama ya kwangu mahali hapo, utaingia utaandika tu Mwalimu Paul Doffu, atakuletea mafundisho yetu yote. Na usiache kusubscribe. Kufanyeje? Mwambie jirani yako kusubscribe. Akiipatia vizuri nampa 10,000. Bwana asifiwe sana. Basi funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema na fadhili zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya neema na fadhili zako na uwezo wako na nguvu zako. Asante e Bwana, leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo watoto wako na watumishi wako umewapa neema ya kuwepo nyumbani mwako, na mimi kama mtoto wako ukanitumie kama chombo kunena neno lako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, ujana wangu ninautoa madhabahuni pako, kanitumie kwa jinsi upendavyo e Bwana. Na mimi ninakuahidi sitachukua hata chembe ya utukufu wako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, mbingu za mahali hapo zikaweze kufunguka kwa neema yako na utukufu wako. Wapo watoto wako wengi mahali hapo wamekuja, wanatamani kusikia kutoka kwako, unasema nini juu ya maisha yao. Tumie kama chombo kunena kwa ujasiri wote na hekima yote sawasawa na mapenzi yako.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Chapie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Niliambiwa muda wetu unaisha saa 4 na sasa hivi ni saa 4 kasoro dakika 6. Na pia tutakuwa na ushirika hapo baadaye. Kwa hiyo mwambie jirani yako leo uwe mvumilivu. Geukie kabisa, hata kama sura yake inatisha, mwambie uwe mvumilivu. Haleluya. Na mimi nitajitahidi kubalance muda, baadaye tutapata nafasi ya kuenda kwenye kipindi kingine cha ushirika. Bwana asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 36. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 36. Saidia jirani yako kuitafuta Mathayo, anayeitafuta kwenye Kutoka. Bwana asifiwe. Kuwe na karama ya masaidiano. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 36 na kuendelea. Anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilali, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Leo ninatamani tupate nafasi na dakika chache za kujifunza kutokea kwenye haya maandiko, na nimekuombea Mungu akupe neema ya kuwa na sikio la kusikia. Bwana asifiwe sana. Somo ambalo ninatamani kutazama linasema Mungu anavyotumia kikombe kukufikisha kwenye hatima yako. Sio kikombe cha chai. Mungu anavyotumia kikombe au mapito ili kukufikisha kwenye hatima yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunapozungumza kwa habari ya hatima au destiny, tuna maana ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu ayatende na ayatimize akiwa hapa duniani. Na ndio maana Biblia inasema baada ya Daudi kulitumikia shauri la Bwana, alilala pamoja na baba zake. Maana yake huyu mtu alifanya alichoitiwa na Mungu, na baada ya kumaliza kufanya alichoitiwa na Mungu akapumzika. Na kila mtu ndani yake Mungu amewekeza kitu cha kipekee ambacho hakipo ndani ya mtu mwingine. Maana yake kila mtu ndani yake ana destiny au ana uwekezaji wa Mungu. Na ndio maana mimi ninaweza nikawa sina thamani yoyote kwenye maisha yako, lakini haina maana sina thamani kwa kila mtu. Mtu anaweza asione uwekezaji wa Mungu kwenye maisha yako, lakini haina maana huna kitu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba watu au wanadamu wanaweza wasione uwekezaji wa Mungu juu ya maisha yako, lakini wewe na uhakika ndani yako umebeba kitu.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hakuna aliyezaliwa debe tupu. Wala ambao huwa tunaenda leba kujifungua, wakina mama wanaelewa. Ni mara chache sana kuona mtoto anazaliwa mikono amefanya hivi. Mara nyingi utakuta anazaliwa amekunja hivi mikono. Maana yake unajaribu kuonyeshwa kuna kitu alichokibeba ambacho amekuja nacho duniani. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi sana kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekubebesha kwenye maisha yako, mara nyingi sana ndicho ambacho huwa kinavuta vita ije kwenye maisha yako, mara nyingi sana. Na ndio maana saa nyingine tunakutana na watu ambao Mungu amewabebesha vitu vikubwa ndani yao, au amewabebesha hatima iliyobeba na hatima za watu wengine. Mara nyingi sana utakuta vita yao sio nyepesi. Mara zote nimekuwa nikitoa huu ushuhuda na kuambia watu. Nimewahi kukutana na dada mmoja, aliniuliza maswali mawili ambayo yalinifanya nitafakari sana kwa jicho jingine. Alipokutana na mimi nilikuwa kwenye semina mkoa fulani, baadaye nikapata nafasi ya kuwa naonana na mtu mmoja mmoja. Akaja kuniuliza, mtumishi, Mungu wako huwa anakujibu? Nikamwambia ndio, huwa ananijibu. Akaniuliza tena, Mungu wako huwa anakusikia unapoomba? Nikamwambia ndio dada, huwa ananisikia na huwa ananijibu. Swali alilokuja kuniambia, akaniambia basi ninaomba uniombee nife kama Mungu wako huwa anakujibu. Na anaongea kile kitu yuko serious na machozi huko yanamtoka usoni. Nikamuuliza, kwa nini unataka kufa na kwa nini unaomba ufe? Akaniambia, sijawahi kupita mahali pepesi tangia nimezaliwa kwenye maisha yangu. Na akaniambia saa ingine sioni hata sababu ya kuendelea kuishi. Akaniambia nimetafuta mbinu zote za kutaka kujiua lakini sijafanikiwa. Anasema siku moja amebeba vidonge vingi kwenye kikombe, ila anataka kukifikisha mdomoni, ile mikono ikaanza kutikisika namna hii, akajikuta kile kikombe kimeanguka chini. Baadaye mimi nikapata hekima ya kimungu, nikamwambia basi acha tuombe, kama Mungu anataka ufe utakufa. Bwana asifiwe sana. Baadaye tulipopata nafasi ya kuomba, tunaomba namna hii, nguvu za giza zikalipuka ndani yake. Nikazihoji, mna shida gani na huyu binti? Akasema huyu hatuwezi kumuacha akaenda popote. Nikauliza, kwa nini hamwezi mkamwacha akaenda popote? Anasema tuliona alichokibeba tangia akiwa tumboni mwa mama yake. Maana yake wanajitahidi kukizuia na kukipiga vita, kwa sababu hatima aliyokuwa amebebeshwa imebeba na hatima za watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana saa zote huyu mtu anakutana na magumu na mapito mazito kwenye maisha yake, lakini vita anayokutana nayo ni kwa sababu ya kile alichokuwa amekibeba. Na ndio maana tuna watu wamekufa huku wana vitu vikubwa kwa sababu ya vita iliyokuwa inainuka kwenye maisha yao. Utanielewa, hata Yesu alianza kupigwa vita akiwa na miaka 2. Herode anaanza kumsaka kumuua mtoto mwenye miaka 2 na ufalme wake. Unaanza kuwaza kwa nini Herode anatuma watu ili wakapeleleze na apate habari zake ili apate kumuua yule mtoto. Uwe na uhakika alikuwa hashindani na Yesu, alikuwa anashindana na alichokuwa amekibeba Yesu ndani yake. Na ndio maana sawa wanaenda kupeleleza, wanasema tumeiona nyota kutokea mashariki ya mbali. Maana yake alichokibeba mtu kwenye maisha yake kinaweza kikaonekana hata kabla yeye hajakifikia. Bwana asifiwe sana. Watu hawajanielewa. Destiny ya mtu katika ulimwengu wa roho inaweza ikaonekana hata kabla yeye hajaifikia au hajui alichobebeshwa kwenye maisha yake. Na kwa maana hiyo, kambi ya adui itajitahidi kukupiga vita na kutaka kukuzuia hata kama hujui ulichokibeba kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Na mara nyingi sana kinachovuta vita vije kwenye maisha yetu ni kile ambacho tumekibeba. Na ndio maana unaona Yesu alikuwa amejua kabisa mission yake kubwa ni kuhakikisha anaupatanisha ulimwengu au dunia na Mungu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya vita na upinzani aliyokuwa anakutana nao, ikafika kaenda mara tatu, anamwambia Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Kwa lugha nyepesi, alikuwa anagoma kwenda msalabani kwa sababu ya upinzani uliokuwa unainuka kwenye njia yake. Na ndio maana Biblia inasema akaenda tena kuomba akisema maneno yale yale, anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yangu kikombe hiki kiniepuke. Maana yake alikuwa anajaribu kumwambia hii njia ninayoipitia ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nilipokuwa ninasoma mahali hapa na kujifunza, saa nyingine ninapata nafasi ya kumuuliza Mungu maswali mbalimbali, lakini kitu alichokuja kunijibu kwamba hakuna mtu ambaye Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa ambaye hajampitisha kwenye kikombe au kwenye maandalizi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana haina maana kwa sababu unasema Mungu amekuita, haina maana utafika tu kwa sababu unasema Mungu amekuita. Ndio maana tuna watu wengi, magari sijui huduma sijui vitu gani vimeishia tu kwenye ndoto na kusema tu mdomoni, nimeona sijui ninafanya moja mbili tatu, lakini kwa kweli havijadhihirika hata kidogo. Lakini si kwa sababu Mungu aliyewaahidi ni mwongo, lakini kwa sababu watu wengi wao wanalizika na kuambiwa nimeweka kitu, alafu wanashindwa kumtafuta aliyewaambia nimeweka kitu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu ya hatima yako, adui akishaona kwamba alichokubebesha ndani yako kimebeba na hatima za watu wengine, hatahangaika na kwenda kuwazuia hao wengine, atahangaika kukuzuia wewe, kwa sababu anajua akishakuzuia wewe amewazuia hata walioko nyuma yako. Na ndio maana utaelewa watu wanaishia njiani na kukwama, si kwa sababu wanatakiwa kukwama, lakini ni kwa sababu ya upinzani na vita inayoinuka juu yao. Na wewe saa ingine unajilinganisha, unatamani nataka kuwa kama mtu fulani, lakini hujui njia aliyoipitia. Ndio maana kuna wengine wako mahali hapa, wangekupa hata kwa dakika moja uvae viatu vyao, hutaweza hata kuvijaribisha. Lakini leo wamefika aidha kwenye level fulani, au Mungu amewapeleka hatua fulani, alafu na wewe unaanza kusema na mimi nataka kuwa kama mtu fulani. Ndio maana Yesu aliwaambia, nyie mtaweza kukinywea kikombe nilichokinywea mimi? Maana yake kila utukufu una gharama. Na ndio maana leo unakuta watu mpaka wanakengeuka kwa sababu hawataki kulipa gharama ya kumtafuta Mungu ili awape neema ya kufika wanakotakiwa kufika. Tunaenda sawa? Tunaelewana watoto wa Bwana? Na ndio maana utaona ni wewe tu ambaye kwenye hii dunia unachukulia mambo mepesi kama unavyochukulia. Na ndio maana mtoto wa Bwana, wenzako saa ingine tunapitiaga mambo mengi sana magumu ya kuumiza, lakini tunakuja kugundua hii vita inayoinuka ni kwa sababu ya kile alichotubebesha Bwana kwenye maisha yetu, kwa sababu adui anajua akishatuzuia sisi anawazuia hata ambao wako nyuma yetu. Kwa nini? Kila hatima ya mtu mara nyingi sana huwa imebebeshwa na hatima za watu wengine. Na ndio maana adui alikuwa anapambana na Yesu kumzuia kwenda msalabani, kwa sababu alijua huyu jamaa akitoboa atafika. Na ndio maana katikati ya yale mazingira Biblia inasema alipoiona furaha iliyowekwa mbele yake akastahimili msalaba. Maana yake kwa ajili ya kesho yake na kila ambacho Mungu alikuwa amewekeza mbele yake, ilibidi ajikaze na avumilie mateso yote na yale yote aliyokuwa anafanyiwa. Na mara nyingi sana huwa ninawaambia watu, Ikiwa Mungu amekubebesha kitu kikubwa kwenye maisha yako, au na maono makubwa, au na kesho kubwa, au na destiny kubwa, mara nyingi sana omba Mungu akupe neema ya kuona unakoelekea, kwa sababu adui anapokuja anakuja kutupiga vita ili kutuonyesha ya kwamba ndo tumeishia hapo hapo. Na ndio maana Yesu ilifika mahali akalia msalabani, akasema Eloi Eloi lama sabaktani, akasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini si kwa sababu Mungu alikuwa amemwacha, ni kwa sababu ya mahali alipokuwa anapita, alipokuwa anapita. Na unaelewa sana, anabeba dhambi za ulimwengu, ilibidi Mungu ajitenge mbali na yeye kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na ilibidi yeye apite kwenye kile kikombe alipe gharama. Watu wengi tunatamani kwenda mbele, lakini hatuko tayari kulipa gharama ili Mungu atuwezeshe twende kule. Lakini saa nyingine tunajikuta tunapita kwenye mazingira mpaka tunakata na tamaa. Lakini ukishaelewa mtoto wa Bwana kwamba alichokuwekeza Mungu mara nyingi sana huwa anakifuatilia, hautakubali kukata tamaa. Na ndio maana Mungu hawezi akakuweka kwenye eneo alilokuweka, hawezi akakusimamisha alipokusimamisha alafu akakuacha peke yako. Ni ngumu, ni ngumu. Maana yake anapoweka kitu kwako anaanza kukifuatilia ili kifike kinakotakiwa kufika. Shida kubwa, watu wengi huwa tunatumika peke yetu, na ndio maana kuna tofauti ya mtu anayefanya kazi ya Bwana na anayefanya kazi pamoja na Bwana. Watu wengi wanafanya kazi ya Bwana, na kwa sababu wanafanya kazi ya Bwana hawakumbuki kwamba Yesu anachotaka ni sisi tufanye kazi pamoja na yeye kwenye maisha ya kwetu. Na ndio maana pamoja na mambo mengi mazito aliyokutana nayo Yesu kwenye njia yake ya kwenda kutimiza alichokuwa ameitiwa, bado hakuweza kukwama. Na ndio maana ukimwamini Bwana juu ya destiny yako ya kwamba ni lazima nitafika, hata kama watu wainuke wajitahidi kuziba njia yako ili ukwame, bado utaenda. Bado watu hawajanielewa. Labda muda wetu umeisha sana, ningekuonyesha mambo mengi sana leo, labda nikusomee tu vitu vichache hapa ambavyo hawa watu walitengeneza kwa habari ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Soma hapo hapo kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 27, tuanzie ule mstari wa 62. Mathayo 27 na ule mstari wa 62. Anasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Manake walikuwa wanamuita hadi mjanja Yesu. Anaendelea anasema, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Labda nikusomee kidogo hii sura inayofuata, mstari wa kwanza hata na wa pili hivi. Anasema, hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko. Alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana Najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Akawaambia, hayupo hapa. Mwambie jirani yako, hayupo hapa. Tikise kabisa, mwambie hayupo tena kaburini. Haleluya. Anasema hayupo hapa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Na akawaambia, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana asifiwe sana. Ninapenda sana hii habari, ninapoisoma huwa inanitia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua saa ingine kwenye maisha, kama Mungu ameweka kitu kwenye maisha yako, mara nyingi sana kuna watu huwa hawaamini kwamba wewe unaweza ukafika, kwa sababu wao wamekwama. Na ukitaka kuweza, watataka kukudhibiti ili mlingane, kwamba wote muishie pale pale. Lakini neema na vitu ambavyo Mungu amewekeza kwenye maisha yetu huwa vinatofautiana. Na kwa sababu vinatofautiana, Mungu huwa haviachi hivyo hivyo. Na ndio maana siku moja Yesu akiwa na hawa wanafunzi wake akawaambia, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na yale yote yaliyonenwa na manabii ya kwamba mwana wa Adamu hana budi kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Na anasema watamshtaki, watamhukumu, watampiga na kumtemea mate, lakini siku ya tatu atafufuka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini atafufuka? Kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa amemuitia na ule uwekezaji ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Pamoja na yale mazingira, hawa watu kwa sababu walikuwa wanasikia ile habari, wakamfuata Pilato akamwambia, tumekumbuka baada ya kumuua, kumweka kaburini na kumzika, wakajua habari ya huyu mtu imeishia hapo hapo. Baadaye wakamfuata Pilato wakamwambia, tumekumbuka yule bwana mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka. Walichokifanya, wakaenda wakaweka jiwe kwenye kaburi. Naamini ili akitaka kuchomoka asiweze, na ili pia wanafunzi wake wakija kutaka kuliondoa lile jiwe, labda wamuibe, kwa sababu ndo walisema hivyo, wasiweze. Bwana asifiwe. Hawakuishia hivyo hivyo tu, baadaye wakatuma na maaskari lilindwe sana lile kaburi ili asichomoke mle. Bwana asifiwe sana. Sasa habari njema, kwa sababu ilikuwa imeandikwa ya kwamba siku ya tatu atafufuka, haijalishi kulikuwa na walinzi, hakukuwa na walinzi, kulikuwa na watu gani, bado alichomoka kaburini. Asubuhi mapema akina Mariamu wanaenda kuchungulia pale kaburini, angalau wampake manukato, wanakuta tayari malaika ameshafanya kazi yake kutimiza lile neno aliloliahidi Mungu ya kwamba lazima mwanangu utafufuka. Na ndio maana unaona malaika mpaka anawakaribisha, mnamtafuta yeye aliyekuwa amesulubiwa, na anawaambia hayupo, ili kuwapa ushahidi anawaambia njooni mpatazame alipokuwa amelazwa. Mtoto wa Bwana, unielewe, saa ingine Mungu huwa anawekeza vitu kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya vita ambavyo huwa vinainuka, watu wanaweza wakazika huduma yako au kipawa chako au ile neema ambayo unayo kwenye maisha yako, na wanajua kabisa tumemkomesha, kama ambavyo ndugu zake na Yusufu, Biblia inasema walipomuona toka mbali wakafanya kikao, wakasema tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Wakatengeneza shauri ili wamuue, na wakasema kisha tuone ndoto zake zitatimiaje. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemuita na kumpa hiyo neema, pamoja na mazingira ya kumuua, ya kumfanyia vitu vingi vibaya, bado Mungu aliifufua ile neema. Na ndio maana kuna mtu uko mahali hapa, yawezekana unakutana na upinzani aidha kwenye eneo lako la kazi au kwenye biashara yako au kwenye huduma yako, na watu wamezika kipawa chako na huduma yako na ile neema ya biashara ulio nayo. Uwe na uhakika, mtoto wa Bwana, leo nitakuombea na ulichonacho kitafufuka tena. Leo nitakuombea na ile neema itafufuka tena. Kama hawa walijitahidi Alichokuwa amekibeba Yesu ili wamkomeshe na wakalinda, kwa sababu nilielewa katika ulimwengu wa roho watu wanaweza wakaua kipawa chako na wakaweka na walinzi ili usije ukatoka. Na ndio maana unakuta mtu ana biashara ya kwenda anarudi, ya kwenda anarudi. Kwa nini? Kwa sababu amekuwekea mipaka ili usije ukainuka. Leo nitakuombea na biashara yako itainuka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kupitia hiyo neema aliyoiwekeza Mungu kwenye maisha yako, kuna watu wanakutegemea. Ili wao wavuke, lazima wewe uvuke. Na adui anajitahidi kukuzuia kwa sababu anajua wakikuacha ukaenda kivyepesi, maana yake utakuwa sababu ya kusaidia na walioko nyuma yako. Na ndio maana hautakiwi kukata tamaa wala kuvunjika moyo kwa sababu ya mambo unayokutana nayo. Bado ipo neema ya Mungu kukutoa ikiwa Yesu wako unayemtumikia, unayemwamini, pamoja na mambo mengi sana aliyotendewa, lakini aliamini ya kwamba bado atakuja kufufuka. Hey, watu wanaweza wakakutengenezea mtego ili ukwame na wakasema tutaonaje, lakini nikuhakikishie, ukimwamini Mungu kwenye maisha yako atakuchomoa tena, atakuchomoa tena. Na ndio maana kuna mtu huko mahali hapa umejikatia tamaa, we unaona tena haiwezekani. Sikilize, kuna watu wanaendelea, si kwamba mambo ni mepesi, lakini yupo Mungu wao anayafanya hata magumu kuwa mepesi, na ndio maana wanajikuta wanaendelea. Si kwamba wakutani na upinzani, lakini kwa sababu wamechagua kumwamini Mungu wao. Na ndio maana wenzako huwa hatuendelei kwenye mazingira ya raha, katikati ya maumivu ndivyo ambavyo huwa tunaendelea. Na ndio maana wengine ni mbegu, ukitupeleka jalalani tunaota huko huko, ukitutupa kwenye matope unashangaa tunachipuka. Watu wanaweza wakakuchafua wakasema kwamba umeisha ghafla, kwa sababu unamwamini Mungu. Wataona unachipuka na kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewekeza kitu ndani yako, na ndio maana huwezi ukashindana na mtu aliye na neema ya Bwana kwenye maisha yako. Na ndio maana utajitahidi kumzuia na kuona kwamba tumemkomesha na habari yake imeishia hapa hapa, kwa sababu ya kile alichowekeza Mungu kwenye maisha yake. Mara nyingi Mungu huwa hakiachi, huwa anajitahidi kukifuatilia, na ndio maana anasema ujapopita kati ya maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini awe pamoja na wewe? Kwa sababu ya uwekezaji wake ndani yake. Ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako hawezi akaruhusu mtu akaiua kirahisi. Ni wewe tu ambaye unaona ya kwamba inaishia hapo hapo. Wenzako huwa hatukati tamaa mpaka wanaotukatisha tamaa wakate tamaa wenyewe. Na ndio maana utajitahidi kututengenezea mazingira ili tukwame, kwa sababu tunajua mchezo wa ulimwengu wa roho. Hutuoni tunalalamika, hutuoni tunateseka. Ukijitahidi kutukataa, tunaimba nyimbo, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Wakikwambia umeenda kujipendekeza kwake, unawaambia sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu. Ujue kabisa huyu aliyeimba huu wimbo kuna mahali alikuwa anapita, aidha kwa kukataliwa, yawezekana watu walimtenga kwa sababu ya uovu wake, akaja kukumbuka Yesu wake huwa anampenda pasipo kujalisha udhaifu wake. Ndio maana ikabidi aimbe huu wimbo kwamba kuna yule aliyenipenda. Alipoona wale maadui zake wanafurahia, akaimba wimbo mwingine, usifurahi juu yangu Adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, hata nijapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Akamwambia, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako. Mtoto wa Bwana, wakati wao wanajua wamekuweza, wakati wao wanajua wamekuweza, kumbe Mungu anajua ya kwamba atakupa neema ya kufufuka tena. Na ndio maana wanaweza wakachimbia biashara yako ili ukwame, kwa sababu tunakutana na watu tukiwa tunawaombea, mapepo yanaanza kusema huyu ana neema ya biashara. Na ndio maana kila vita inayokupata ina sababu yake. Na wengine wanasema oh, mtumishi sijui saa ingine unakuta sijui nyoka anapanda kwenye mti sijui ambao una nanili, kwa sababu watu wanasema sijui mti unaopigwa mawe ni mti ambao una matunda. Hata nyoka huwa hapandi kila mti, na ukiona nyoka amekuja kwako kukutia kwenye uovu, ujue pia kuna kitu anachokitafuta, kwa sababu shetani hawezi kuja kwako na kukuweka kwenye zinaa au kwenye uharibifu wowote ikiwa hataki kuua ile neema ya Mungu. Ameona kitu, ndo maana anakuja kwako. Mtoto wa Bwana, una kitu kikubwa sana. Niamini mimi, kama Mungu ameweza kunisaidia na mimi. Kwani namwambia braza yangu siku zote kwamba hivi kumbe kweli watu tuna vitu vikubwa, wengine hatukutegemewa kuinuka kwa chochote kile kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu tu tulichagua kumwamini Bwana. Yule aliyesema nampenda Yesu wa Galilaya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako inawezekana. Mtikise kabisa, mwambie inawezekana, mtoto wa Bwana. Mwambie tena inawezekana ukaenda. Haleluya! Chapia Bwana makofi ya shangwe. Oh, Mungu akupe neema ya kwenda kwenye hatima yako. Nasema Mungu akupe neema ya kwenda kwenye destiny yako. Nasema Mungu akupe neema ya kwenda kwenye kesho yako. Hata kama yapo maneno yaliyonenwa ili kuua neema ya Bwana kwenye maisha yako, leo akupe neema ya kuinuka tena. Kama unanielewa, mchapie Bwana makofi. Oh, hatutakata tamaa. Hata wanaotukatisha tamaa wakate tamaa wenyewe. Hata wanaotukatisha tamaa wajue huyu mtu ameshindikana. Na ndio maana wengine haturogekagi, wengine ni anirogekabo. Wakati wewe unaenda kwa waganga wako unakesha makaburini, aharibikiwe, aharibikiwe. Sisi tunakuja madhabahuni pa Bwana. Rabo shandirama orobo shanda risandorama. Wakati wewe unamwaga damu ya kuku na ya njiwa, oh, sisi tunakuja na damu ya Yesu. Rapa shandirama. Oh, wangapi wanamwamini Bwana mahali hapa? Sijajua kama mtu ananielewa. Siku moja tumeenda mahali fulani, mtu kule Dar es Salaam akaanza kusema, mtumishi, nimekuta watu sijui barikiwe sana, wamenyunyiza damu sijui damu za nini kwenye biashara yangu na wamezungusha hivi. Nikamwambia huu ni mchezo mdogo sana, mchezo mdogo sana. Nikamwambia sisi tunaibeba damu ya Yesu, wao si wamenyunyiza za wanyama. Na damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu za wanyama, damu za njiwa na damu za watu. Wakati wao wamekuzungushia kwenye biashara yako, sisi tukaibeba damu ya Yesu tukafatisha humo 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 humo. Ghafla wanategemea kuona wamemkomesha, wanaona ile damu ya Yesu imenena mema. Badala ya kuishiwa, ndipo ambapo Bwana, usihangaike kwenda kwa waganga, hujui tu mchezo. Damu za wanyama haziwezi kukusaidia na kuhakikishia kabisa, lakini ukiitumia vizuri damu ya Yesu, na ndio maana adui alikuwa anampiga vita Yesu kwa sababu anajua tukimwacha tu damu yake ina nguvu kuliko damu zote. Na ndio maana ibebe damu ya Yesu, ipeleke kwenye biashara yako, hata kama inazaa utasa, lazima itazaa neema na maongezeko. Kwa nini? Biblia inasema naye akiona damu hataruhusu mharibifu aingie. Na ndio maana mtu wa Mungu, labda nikupe siri, siku ile tulikuwa na mkesha hapa Ijumaa usiku, jana tukawa tunafanya huduma kwa mtu mmoja, akawa anasema mlipokuwa mnaabudu jana niliona damu na nikaona na moto. Sasa tukawa tunawaza damu ina shida gani? Tukaja kuelewa ni agano la Bwana lilikuwa linatuku. Wale ambao walikuwepo kwenye huo mkesha walielewa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, kikuwa kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Na ndio maana sijui unaamini nini wewe. Inawezekana mtoto wa Bwana, inawezekana, inawezekana. Itumie tu damu ya Yesu, utaona ushindi kwenye maisha yako. Watu sijui wanakwambia utaona, sijui nini nini, tuone utafika wapi. Wanakwambia utaona, wanashangaa wanaona wao. Na unajua wanaonaje? Wanasema tutaona kama utatoboa, ndo wanashangaa. E Bwana uniinue kwa imani. Haleluya. Wakikuwekea milima ili waanguke, wakikuwekea milima ili waanguke, unaanza kusema nipande milima. Nasikia mtu anatiwa nguvu ya kuendelea mahali hapa, aliyekuwa amekata tamaa. Oh, inuka tena mtoto wa Bwana. Oh, inuka tena uende, kwa sababu kuna watu wanakutegemea ili uvuke wewe. Kuna watu pia watavuka. Ndio maana kuna watu mnategemewa na familia zenu. Adui anajua akiua uchumi wako amemaliza watoto wako. Na wewe hautaki kuomba, hautaki kumwamini Bwana juu ya maisha ya kwako. Hii ni michezo ya ulimwengu wa roho. Sijajua. Oh, ndaga fijo, ndaga fijo. Bwana asifiwe. Muda tumeenda. Nafikiri baba mchungaji atasema huyu dogo mbona anamaliza muda. Bwana asifiwe. Lakini nakuhakikishia mtu wa Mungu, inawezekana. Ndio maana anasema yeye ni Mungu anayemuinua mnyonge kutoka mavumbini. Haishi tu kukuinua, anasema anampandisha. Haishi tu kukupandisha, anakuketisha pamoja na wakuu. Na ndio maana kuna watu wako mahali hapa, Mungu amebadili maisha yao, wamebakiza tu kusimulia kwamba kama Mungu amefanya kwangu na kwako inawezekana. Na ndio maana saa nyingine huwa tunatazama tu aliyoyafanya kwetu Mungu, tunaamini hata hili tutaweza. Kama aliweza kunisaidia kwenye lile, hata hili litawezekana. Bwana asifiwe sana. Kaka, utupe wimbo mmoja wa kuabudu, tumshukuru tu Bwana. Mwambie nasema asante Bwana. Simama kwa miguu. Nasema asante. Wewe ni wewe
Apigane vita vyako. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako hili limekupokea wiki nzima yote tuliokuweko mahali hapa. Umesema tunapoenda, e Bwana, tutamke baraka zako.